Governor Kimani Wamatangi has downplayed the alleged ongoing tiff that is brewing between his administration and a section of the county assembly members in Kiambu County. According to Governor Wamatangi, while there are a section of MCAs waging unnecessary wars, it's inconsequential and will not disgrace the county to extend of detailing development, derailing development rather. Speaking in Githunguri during the inauguration ceremony of Githunguri 45 Kimwe Boda Boda Welfare Association, which has over 3,000 members, Wamatangi said he was working well with the county assembly and where there are misunderstandings, he will use his experience of having served as a senator for 10 years to bring unity among all the leaders.
Sisi tunafurahia hiyo miaka 10 ulikuwa senator, ile mambo yote ulikuwa unasema ukiwa senator, sasa tumeiona, si ndio? Au one vote, one man, one vote.
Na mimi gavana, ningetaka nikuambie bila wasiwasi, sisi watu wa hapa Thika tunachouliza ni kazi. Munaunga huyu gavana mikono kabisa kabisa, kazi iendelee.
Na boda boda wa Githurai 45. Next week mkuje na hiyo certificate nione mumekuwa registered. Nitawapatia 1 million shillings. Nawapatia 1 million. Nikiwapatia 1 million nataka kuanza kuona mabadiliko. Tuko pamoja? Tumeelewana chairman? Nataka kuanza kuona mabadiliko. Hawa watu wangu hawa MCA tutarudiana pamoja, tunapiga story, tuongee, tupange maendeleo ya Kiambu na sisi wote tuende laini moja. Kana tu watu tu. Hivyo ndivyo ilivyo. Na kwa hivyo hapa mtu asiwe kama umeenda nyumbani ukifikiria kwamba Kiambu tutaendelea na hiyo vita.
You're watching